Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we give you the glory. Father, we glorify your name. We thank you for your goodness, O God. We thank you for your mercy, O King of glory. Thank you, O Lord. Thank you, O God. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we thank you this evening, Jehovah Jireh. We thank you, O God. We want to thank you for our lives, O God. We want to thank you for your protection, O King of Glory, upon our lives in the mighty name of Jesus Christ. We want to thank you, O God, for you have been good to us, Almighty King of Glory. We want to thank you for you have been wonderful to our lives, O God. We want to thank you, Jehovah Jireh, for you have never forsaken us, our King of Glory. There is no any other God like you, our Father. This evening, Jehovah Jireh, we want to exalt you, O God. We want to exalt your holy name. We want to magnify your holy name, O God. We want to exalt you for your goodness, Almighty King of Glory. We want to exalt you for what you have done for us, Almighty King of Glory. In the mighty name of Jesus Christ, O God. We want to thank you, O God, for you have kept us alive, Almighty Father. We want to thank you for your grace, O King of Glory, that has been upon our lives, Almighty God. We want to thank you for your favor, O God, that you have unleashed upon our lives, Almighty King of Glory. In the mighty name of Jesus, we doesn't take it for granted, Almighty God. We know that it has taken your hand, Almighty Father, for us to be alive today, Almighty God. It has taken your hand, Almighty King of Glory, for us to be where we are, Almighty Father. And we want to thank you, Almighty Father. We want to thank you for the far that you have brought us, O King of Glory. We want to thank you so far, Jehovah, for you have been good to us. You have been merciful to us, O King of Glory. In the mighty name of Jesus Christ, O God, we want to thank you for this year, O Jehovah Jireh. Oh dear Lord, you have protected us, O King of Glory. You have protected us from the beginning of this year, Almighty Father. We have seen you. We have seen your hand, O God, upon our lives, Almighty God. We have seen you, O King of Glory. Save us, Almighty Father, from every trick of the devil. We have seen you, Almighty King of Glory. Protect us, O God, against everything, Jehovah Jireh, that the enemy planned for us, Almighty God and mighty Father. This evening, Jehovah, Bwana, tumekuja mbele zako Bwana, jioni ya siku ya leo, Baba yetu na Mungu wetu, kusema tu ni asante Bwana. Tumekuja mbele zako Jehova El Shaddai kulitukuza jina lako na kusema ni asante. Tunasema ni asante maana umekuwa mwema Bwana. Tunasema ni asante maana umekuwa kimbilio letu Baba yetu. Tunasema ni asante Bwana maana kila wakati tumekuita Bwana, hakika umeitika Jehova Jireh Bwana. Tumekuja mbele zako mara tena Bwana, ili tukaweze kusema ni asante Baba yetu. Tumekuja mbele zako mara tena Bwana, ili tukaseme ni asante Bwana. Asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa nguvu zako Jehova Jireh Bwana. Hakika umekuwa Mungu mwema kwetu Bwana, umekuwa Mungu mwaminifu kwetu Jehova Jireh Bwana. Uhai tulio nao siku ya leo Bwana, hakika imegharimu mkono wako Jehova. Tumerudi tena Baba yangu kusema ni asante Bwana. Tumerudi tena Mungu wetu kusema ni asante Bwana. Oh. Oh, mashakatalaba zikatalabayanda ripa sheketele mazakayanda rikentereba zekeyanda rima sheketele bazakayanda rabo yakatalamaganda rikenterema zekeyanda rapo sheketele bazakayanda rima mama zeketele baganda rabo zeketele mashakayanda. Father, we want to thank you for our families, oh God. Thank you for the families that we've come from, my God.
Twakushukuru Bwana, twaliinua jina lako Mungu wetu kwa sababu ya familia zetu Bwana. Hakika tunakuinua Jehova Jire Bwana, maana umekuwa mlinzi kwetu Bwana. Tunakuinua Jehova El Shaddai, maana umelinda watoto wetu Bwana. Tunakuinua Mungu wetu na Baba yetu, maana umelinda wazazi wetu Baba yetu. Tunakuinua Jehova, tunasema ni asante, maana umelinda wote Baba yetu wanaoitanishwa na majina yetu Jehova Jire Bwana. We want to thank you, oh God. Tumekuja mara tena kusema ni asante, maana ni kwa mkono wako Bwana. Tumekuja mara tena kusema ni asante, maana ni kwa nguvu zako Baba yetu. In the mighty name of Jesus Christ, oh God, we want to thank you, oh God. Take all the glory, my Father, for everything that you have done, my God. Take all the glory, my King of glory, for everything that you have done, our God. We thank you, oh my Father, even for every meeting, Jehovah Jireh, that as a church we have held, Almighty God. Truly we have seen you, my King of glory, in the mighty name of Jesus Christ, because you have never forsaken us, oh God. In the mighty name of Jesus Christ, you have always walked with us, oh God. Wewe umetushika mkono Baba yetu kila wakati tumekuhitaji Bwana, umekuwa upande wetu Jehova Jire. Hata wakati adui aliinuka Bwana, wewe umekuwa upande wetu Bwana, na tunakushukuru siku ya leo Bwana, tunakushukuru siku ya leo Bwana, tunasema ni asante Bwana, tunakushukuru siku ya leo Bwana, tunasema ni asante Baba yetu. Tumesimama mbele zako jioni ya leo Bwana kusema tu ni asante. Twasimama mbele ya kiti chako cha enzi Bwana Mungu wetu kusema tu ni asante, maana ni kwa mkono wako Bwana. Tumesimama mbele zako Bwana Baba yetu tukisema ni asante, maana ni kwa nguvu zako Bwana. Jioni ya siku ya leo Bwana, twaomba Baba yetu na Mungu wetu, wacha Roho wako Mtakatifu Bwana akaweze kushuka na kututembelea Jehova Bwana, usituache Mungu wetu, ukaweze kusimama pamoja nasi Bwana. We pray, O King of Glory, that let the Holy Spirit come down this evening and minister to our souls. Let the Holy Spirit come down this evening and guide us, our King of Glory. We refuse to go without your presence. We refuse to go without your presence. Our desire this evening, oh God, is that your presence come down, Almighty God. Our desire this evening, oh God, is that your presence, oh God, be manifested this evening in the mighty name of Jesus. Oh, Mashakatalaba, Zikatalabayanda. Rapo sheketele mazaka yanda ribababa zeketele maganda rapo shakatala maganda riba zeketele bayanda rikentere mazeke yanda ripa sheketele bazaka yanda rima zeketele baganda ribo zeketele maganda rima zeketele bayanda rima sheketele baganda rabo yakatala baganda rima mama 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 zeketeleba riba zeketele mayanda rapo sheketele maganda ribaboria riga zekete haya rikentere mazeke anda rimaganta ribabosayo o rikotira zenterebo rakatalaba zeketele mayanda ripa sheketele baganda o bazeke anda o masheketele bayanda o bazeketele baganda rima zeke anda rapo sheketele baganda. Oh my God and our Father, we arise this evening, oh God, twainuka jioni ya siku ya leo Bwana Baba, tukiomba tu Roho wako Mtakatifu Bwana akaweze kunena nasi jioni ya siku ya leo. Twainuka jioni ya siku ya leo Bwana, we pray for the guidance of your spirit.
In the mighty name of Jesus Christ, we arise this evening, O King of Glory. We take control, O my Father. May you take control, O King of Glory. May you take control, O my God, in the mighty name of Jesus. Take control, my Father. Take control, my God. Take control, my Father. We come against every principality of the devil. We come against every plan of the devil in the mighty name of Jesus. Oh God, we pray that you take control in the mighty name of Jesus. We pray that you take control in the mighty name of Jesus. Oh Mashakatalaba, oh Zikatalabayanda, Rapo Sheketelebaganda, Rikenterema Zekeyanda, Ribababa Zeketelebaganda, Rapo Yeketele Mazakayanda. Oh my God, oh Bazekeanda, oh Masheketele Baganda, Ribazeketele Mashakayanda. Oh God, we thank you. God, we thank you. God, we thank you. Lord, we exalt your name. Lord, we magnify your name. Oh, dear Lord, we glorify your holy name. We magnify your holy name this evening, oh God. We magnify your holy name, oh God. We acknowledge that there is no any other God like you. We acknowledge that you are the creator of heaven and earth. We acknowledge that without you, oh God, we are nothing. Without you, oh my Father, we are nothing, oh my God. We just need you, oh God. We just need you to speak to us. We just need you to speak to us, mighty Father, in the mighty name of Jesus. Our desire, oh God, is that you speak to us. Our desire, Almighty Father, is that you speak to our souls. Our desire, oh God, is that you change our lives. Our desire, Almighty King of Glory, is that you change our destinies. Our desire, Almighty King of Glory, is that we see the fulfillment, oh God, of your plans upon our lives. Our desire, O King of Glory, is that, Almighty Father, we enjoy, we receive the fruits, oh God, of serving you, my God. For your word says, oh God, that serving you is not in vain. We pray this evening, oh God, that our service to you, oh God, it is not in vain. We pray, Almighty God, that our service to you, O King of Glory, it is not in vain. We pray, Almighty God, that our lifting hands to you, oh God, it is not in vain. We pray, O Mashakatalaba, O Rabazekeanda, that our worship to you, oh God, it is not in vain. We pray, Almighty God, that our praises to you, oh God, it is not in vain. Your word says, oh God, that where two or three are gathered in your name, you will be in the midst of them. We pray this evening, oh God, that let us feel your presence in the mighty name of Jesus. We pray for your presence in the mighty name of Jesus. We pray for your presence. Oh Ramashakayanda, oh Ribazeke Telebaganda, oh Rikenteremazeke anda, Rapo Sheketele Baganda, Rikenteremazeke anda, oh Masheke anda, oh Bazeke Telebaganda, Mazeke anda, oh Bazeke Telemashaka anda, oh Bazeke Telema, Rapo Sheke anda, Ribazeke Telebayanda, oh Mazeke Telebaganda, Ribazeke anda, Rapasheke Telebazakayanda, Rimamama Zeke Telebaganda, oh Rikenterebazeke anda, Ripashakatalabaganda, Rimazeke Telebashakayanda, oh Mazeke Telebaganda, Riba zeke anda ripa shakatalama zeke anda. Oh my God and our Father, jioni ya siku ya leo Baba yangu, tumesimama mbele zako Jehova Jire Bwana, maana wewe ndiye Baba yetu, wewe ndiye Mungu wetu Bwana. Hatuna kimbilio jingine ila ni wewe Bwana, hatuna msaada mwingine ila ni wewe Jehova. Bwana, twatubu dhambi zetu Bwana, twatubu makosa yetu Baba yetu na Mungu wetu, twakiri Bwana kwamba sisi ni watenda dhambi Bwana. Oh God, we acknowledge, O King of Glory, that we are sinners, oh God, that we have walked in ways that we ought not to have walked, that we have done things sometimes, oh God, that we ought not to have done, oh my Father. But oh God, you say that you are faithful, that oh God, if we repent of our sins, you are faithful to forgive us. You are faithful to forgive us, in the mighty name of Jesus. You are faithful to forgive us, oh God. Oh, mashakatalaba. Oh, ribazeketelebayanda. Rimasheketelebazakayanda. Oh, bashekeyanda ramazeketelebaganda. Father, twasimama mbele zako Jehova Bwana, twatubu dhambi zetu, twatubu makosa yetu Bwana, maana sisi ni wakosefu Bwana. Kama wanadamu tumekukosea Bwana, tumetenda mambo yasiyokupendeza Jehova Jire Baba yetu. Twasimama mbele zako jioni ya siku ya leo Bwana, tunatubu makosa yetu na dhambi zetu. Twasimama mbele zako Jehova Jire Bwana, tunatubu makosa yetu Baba yetu na Mungu wetu. Kama kuna dhambi inayozuia Bwana uwepo wako na baraka zako juu ya maisha yetu, tunatubu jioni ya siku ya leo Bwana. Twaomba ukatusamehe Bwana, twaomba ukatuonee huruma Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna chochote ambacho tumetenda Bwana Baba kilicho kinyume na neno lako, kilicho kinyume na mapenzi yako Bwana, twaomba msamaha Bwana, twaomba msamaha Jehova, twaomba msamaha Bwana. Oh, Mashakatalaba, we pray that you forgive us. We pray that you forgive us, oh God. Maneno yetu ambayo tumenena Bwana yasiyokupendeza Baba yangu, twaomba ukatusamehe Jehova Jire Bwana. Maneno yetu ambayo tumenena Jehova yaliyo kinyume na neno lako Bwana, maneno yetu ambayo tumenena Jehova Jire yaliyo kinyume na mapenzi yako Bwana, twatubu jioni ya siku ya leo, twaomba ukatusamehe Bwana. Your word says, O King of Glory, watu wa Nineve walipokulilia Bwana, hakika ulikuwa Mungu mwenye neema Bwana, ulikuwa Mungu mwenye msamaha Jehova, nawe ukawasamehe Bwana. We pray this evening, O God, every word, O God, that we have spoken, O King of Glory, that is against your principles, every word that we have altered, O King of Glory, that is against, O God, what you have spoken to us. We pray that you have mercy. We pray that you have mercy, O God. Sometimes, O God, tumenena mambo Jehova Jire Baba yangu yasiyokupendeza Bwana, yaliyo kinyume na mapenzi yako Baba yangu. Oh, we pray that you forgive us. We pray that you forgive us, oh God. Oh, mashakatalaba. Oh, zikatalaba yanda, rikentere mazeke yanda. We pray for your forgiveness. Tuomba utusamehe Bwana. We repent on behalf of the church. Twatubu kwa niaba ya kanisa Bwana. Twatubu kwa niaba ya kanisa la Christ Compassion Bible Church. Oh, twatubu kwa niaba ya viongozi wote Bwana. Twatubu kwa niaba ya wanarika. Twatubu kwa niaba ya wazee, kwa niaba ya wamama Jehova Jire Bwana. Kama viongozi Bwana umetuchagua Bwana, miongoni mwa wengi Bwana ukatuchagua na ukaiweka kazi hii mikononi mwako mwetu Bwana. Wakati mwingine Jehova Jire tumetenda isiyotupaswa kama viongozi. Oh, mashaka talabaganda, twaomba Ukatusamehe Bwana. We pray that you forgive us, oh God. We pray that you have mercy, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. Twaomba Bwana ukatusamehe, twaomba Mungu wetu ukatusamehe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Twatubu kwa niaba ya wanarika Jehova, twainua wanarika mikononi mwako Jehova. We pray for them, oh God. We pray for them, O King of Glory. Your word says, oh God, that young men, O King of Glory, and young daughters, they shall see visions, oh God. We pray for our youths. We pray for our young ones, O King of Glory, kwamba wataona maono Jehova Jire. Twakuja kinyume chochote Bwana na mipango yote ya shetani, twasimama kinyume chochote na njama zote za adui za kuingilia wanarika Jehova na kuwapotosha Bwana. Twasema hazina nguvu, hazina uwezo, hazina mamlaka Jehova. Twainua watoto wetu wote Bwana mikononi mwako Jehova. Oh, mashakata labaganda. Oh, we pray for them. We lift them before you, oh God. We declare your grace and your favor upon their lives, oh God. We declare your grace and your favor upon their lives, oh King of Glory. We refuse every scheme of the devil. We refuse every scheme of the devil. Oh, Mashakatalabaganda. Every scheme of the enemy towards the youth, oh God. Every scheme of the enemy towards the young ones, O King of Glory. We declare that every weapon, oh God, that is fashioned against the young generation, it shall not prosper. We declare, our God, that every weapon, oh God, that has been fashioned against our young people, it has no authority. We declare it powerless in the mighty name of Jesus. Every weapon, the weapon of poverty, the weapon of not understanding themselves that has been fashioned, oh God, upon our youth, Mighty Father, we declare it has no power. Oh, it has no authority. Oh, Rama Shakata Labaganda. Tuombe watoto wetu, tumwambie Bwana azingire watoto wetu. Hiki kizazi Bwana akiweze kukizingira, maana shetani ni target yao. Oh, mazeketele baganda. Oh, ripa shakata labayanda. Oh, rikentere mazeke anda. Riba zeketele baganda. Oh, rapo shakata lamayanda. Ripa zeketele baganda. Rimama zeke anda. Rikentere bazeke anda. Rapo sheketele maganda. We pray for them tonight in the mighty name of Jesus. We cover them by the blood of Jesus. We cover them by the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus, we declare the blood of Jesus upon their lives. We declare the blood of Jesus upon the works of their hands. We declare the blood of Jesus upon their destinies in the mighty name of Jesus. Oh. Mashaka talaba zikatalabayanda ripa sheketele maganda. Father, we declare this evening, oh God, kwamba watoto wetu hawataharibika. We declare in the mighty name of Jesus that, oh God, we shall not serve you. Na watoto wetu watumikie miungu mingine. We declare in the mighty name of Jesus that, oh Lord, we shall not serve you. Na watoto wetu walete aibu Bwana. We declare in the mighty name of Jesus that, oh God, we shall not serve you. Na watoto wetu Bwana wakaweze kuharibiwa na mambo ya dunia. We declare in the mighty name of Jesus that, oh Lord, we shall not serve you. Na tuone watoto wetu Bwana wakielekea katika njia zisizopendeza. Oh, mazeketele baganda. Twatangaza jioni ya siku ya leo kwamba damu ya Yesu Bwana ikaweze kuwa juu ya wanarika wetu.
Bwana, damu ya Yesu Jehova Jireh Bwana ikaweze kuwa juu ya watoto wetu. My Father, we lift them up unto you, Jehovah Jireh. Some of them are going through challenges, oh God. We pray for them, oh God. We pray for them, oh King of Glory, that they will maneuver, oh God, being led by the Spirit. Oh, Mashakatalabaganda. Some of them are waiting upon you. They are trusting upon you, Jehovah Jireh. Oh, your word says that by faith we shall speak to the mountain, and the mountain shall be moved. Oh God, every mountain, oh God, that is standing in front of the young people, every mountain that is standing in front of the youths, oh God, we declare it, we render it powerless. In the mighty name of Jesus. Every mountain, my Father, that is standing, my God, in front of these young people, Jehovah, oh Masheketelebaganda, be it the mountain of peer pressure, we render it powerless in the mighty name of Jesus. Bwana, twaomba kwamba hata watoto wetu Bwana watakapochanganyika na wengine kule nje Bwana, ewe Bwana utawalinda, ewe Mungu utawalinda Jehovah Jireh. There shall be a mark of the Spirit upon them in the mighty name of Jesus Christ. Your protection shall be upon them in the mighty name of Jesus Christ. Oh Masheketeleba, oh Zakatalabayanda, Ribazeketelemaganda, oh Pasheketelema. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We lift your name, oh God. We lift your name. We lift your name, oh God. We lift your name. In the mighty name of Jesus, we lift your name high, oh God. In the mighty name of Jesus, we lift your name high, O King of Glory. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, Mashakatalabaganda. Nataka tuweze kuombea kanisa, tuinue kanisa mikononi mwa Bwana. Tuambie tu Bwana kwamba akaweze kuonekana hata katika nyumba yake. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, Mashakatalabaganda. Oh, dear Lord, we raise your church before you, oh God. This is your establishment, O King of Glory. Hii ni kazi yako Bwana, hii sio kazi ya mwanadamu Jehova. Bwana, twainua kanisa lako mikononi mwako Jehova. We pray, oh God, for the body of Christ. We pray for the church, O King of Glory, that the church will stand for the truth, that the church will stand for the truth, in the mighty name of Jesus, that the church will be led by the Spirit, in the mighty name of Jesus Christ. We refuse every counterattack, oh God, on the church, Almighty Father, in the mighty name of Jesus Christ. We pray, oh God, that the church will stand, oh God, every persecution, my Father, the church will stand, O King of Glory. Every atrocity, oh Mashakatalabaganda, we pray that the church will stand up. Nguvu zozote Baba yangu zinazoinuka kinyume na kanisa, twatangaza katika jina la Yesu, hazina nguvu na hazina uwezo, hazina mamlaka. Jehova Jireh Bwana, mkuu yoyote wa anga Bwana anainuka kinyume na kanisa, twaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba hana uwezo, hana mamlaka yoyote, in the mighty name of Jesus Christ, my God. Oh Father, your word says that upon this rock I shall build my church, and the gates of hell shall not prevail. We pray, O King of Glory, this is the church of God. Oh, Mashakayanda, we pray, oh my God, we pray, oh my God, kwamba kanisa likaweze kupokea nguvu, kanisa likaweze kupokea uwezo katika jina la Yesu Kristo. We pray, Almighty Father, wacha ishara na miujiza Bwana ikaweze kurejea katika kanisa in the mighty name of Jesus, that we shall serve you, oh God, in truth.
Truth and in spirit, in the mighty name of Jesus, that we shall serve you, oh God, with an understanding, Almighty God. We pray for your revelation upon the church. We pray for your revelation upon the church, oh God, in the mighty name of Jesus. Oh, my Sheketelebazekeyanda. Oh, bazaka talamaganda. Ripa sheketelebazaka yanda. Rima zaka talabaganda. Oh my God and our Father. Oh God, oh my God, oh my Father, we lift the church before you, oh God. Thank you for every servant whom you have called to serve you, oh God. We pray for your people, oh God, whom you have called in your sanctuary, Jehovah Jireh, whom you have called in your kingdom, Jehovah Jireh, to serve you, Jehovah El Shaddai. We lift them before you, oh God. Your word says, Almighty Father, that the harvest is plenty, but the laborers are few, Jehovah. We pray even for the few laborers who are there. Dear Lord, we lift them before you, oh God. We pray for them, Almighty God. We pray for every laborer, oh God, every laborer that you have called, oh God, to serve you, my Father. We pray for them, my God. Twakuja kinyume, Jehova Jireh, na maroho za kuvunjika moyo, maroho za kukata tamaa, Jehova. Twaomba katika jina la Yesu kwamba hayana nguvu na hayana uwezo, hayana mamlaka yoyote, Jehova. In the mighty name of Jesus Christ, hakuna chochote Bwana kitatufanya Bwana tukaweze kukata tamaa. Hakuna chochote Bwana kitatufanya Bwana tukaweze kukosa nguvu. Oh, basheketele mayanda. Oh. Rabasheketele bazakayanda. Oh, mazeketele bazakayanda. Ripa sheketele mazakayanda. Rikentere bazekeyanda. My God and my Father. Oh, shuka jioni ya siku ya leo Bwana. Our desire, oh my God, is that your spirit comes down. Oh, your word says that when the Spirit came upon them, they received power, they received power. Oh, dear Lord, we pray this evening, oh God, let your Spirit come upon us, oh God, that we may receive power, my Father. Let your Spirit come upon us, my God, that we may receive power, my God, in the mighty name of Jesus. Let your Spirit come upon us, oh God, that we may walk in power, Jehovah Jireh, in the mighty name of Jesus, that we may walk in power, power to do miracles, power to heal the sick, oh, Mashakata Labaganda, power to change destinies, oh God, oh, Bazeke Telebashakayanda, oh, let your power come down tonight, in the mighty name of Jesus Christ. We refuse to walk in ordinary ways. Oh, my Father, help us, oh God, that we may walk in extraordinary. Oh, Basheke Telebaganda, oh, Rimasheke anda, Rikente Bazeke anda. Help us tonight, oh God. Help us tonight, oh King of Glory. Help us tonight, our Father. Tusaidie usiku wa leo Bwana. Bwana, twaungama, hatuwezi bila wewe. Wewe tu ndiye unaweza ukatusaidia Bwana. Bila wewe sisi hatuwezi Bwana. Ni wewe tu unaweza ukatusaidia Bwana. Bila nguvu zako sisi hatuwezi. Ni wewe tu unaweza ukatusaidia Bwana. Bila wewe kusimama nasi Bwana, hakika adui atatumaliza Bwana. Lakini wewe ukiwa upande wetu Bwana, sisi tuna nguvu Jehova. Wewe ukiwa upande wetu Baba yetu, sisi ni washindi. We pray tonight, Baba, simama upande wetu katika jina la Yesu Kristo. We need you, oh God.
We need you, God. We need you, God. We need you, our Father. Twakuhitaji Bwana. We need you in our ministry, oh God. We need you in our families, oh God. We need you in our businesses, oh King of Glory. We need you, oh God. All we need is you. It is you that we need, oh God. All we need is you, oh my King of Glory. Ni wewe tunataka Bwana. Oh, masheketele baganda. We need you, my God. We need you, my Father. Oh, ripasheketele bazakayanda. We need you, oh God. We need you, my Father. Oh, bazeketele bayanda. We need you, my God. We need you, my God. Twakuhitaji Bwana. Twakuhitaji Jehova Jireh. Twakuhitaji katika maisha yetu Bwana. Ukanene nasi Bwana. We need you, my God. We need you, my God. Oh, basheketele baganda. Bila wewe sisi hatuwezi. Bila wewe sisi hatuwezi. Bila wewe sisi hatuwezi. Oh, masheketeleba. Rapo sheketeleba zakayanda. Oh, we need you, my God. Basheketele mazakayanda. I want us to pray for our families. Nataka tuombee familia zetu, tuinue familia zetu mikononi mwa Bwana. Tumwambie tu Bwana kwamba tunaposimama katika mwanya wake, Bwana akaweze kukomboa familia zetu. Tukataane na njama zote za shetani kinyume na familia zetu. Magonjwa yote tutangaze hayana nguvu, hayana uwezo. Tutangazie wapendwa wetu katika familia zetu. Wale ambao ni wagonjwa tunatangaza katika madhabahu haya wakaweze kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana, twainua familia zetu mikononi mwako, tunaziombea jioni ya siku ya leo Bwana. Oh, mashaka yanda, we lift our families before you, oh God. Twainua familia Bwana mikononi mwako Jehova. Asante kwa ndugu zetu, asante kwa dada zetu Jehova. Bwana, twawaombea jioni ya siku ya leo, twaomba maisha yao yakaweze kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Oh my God and my Father, wakati ulimuita Yosefu Bwana, aliweza kusaidia familia yake Bwana. Nasi Mungu umetuita Bwana katika kazi yako Jehova Jireh Bwana. Oh, tunainua familia zetu, twainua ndugu zetu, twainua dada zetu Bwana, wapendwa wetu Mungu wetu, tunawainua mikononi mwako Jehova. Wale ambao ni wagonjwa Bwana, we declare healing in the mighty name of Jesus. Wale ambao ni wagonjwa twatangaza uponyaji in the mighty name of Jesus. Wale ambao wameshikwa na mitego ya shetani, wale ambao wamefungwa na minyororo, minyororo ya dhambi, minyororo ya kidini, minyororo ya shetani, we declare, Almighty King of Glory, kwamba wanaachiliwa katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Kila minyororo ambayo imefunga wapendwa wetu, kila minyororo ambayo imefunga ndugu zetu, dada zetu, watoto wetu, waume wetu, wake wetu, Jehova, we declare in the mighty name of Jesus. Oh, hiyo minyororo inakatika katika jina la Yesu. Minyororo ya magonjwa inakatika katika jina la Yesu. Minyororo ya umasikini inakatika katika jina la Yesu Kristo. Minyororo mashakatalabaganda basheke anda labazeke telebaganda inakatika baba yangu, in the mighty name of Jesus Christ, oh God. We pray tonight, oh God, that as we serve you, oh God, we shall serve you together with our families. As we serve you, Jehovah Jireh, we shall become a light, O King of Glory, that our families will look upon, oh God, that our brothers will look upon, that our sisters will look upon, O King of Glory, because they will see something different in us. In the mighty name of Jesus Christ. Oh Father, we pray that may we become light.
In our families. May we become a light in our families. May we become a light in our families, oh God. Oh, masheke anda ribazeke telebaganda. Oh, rimasheke anda ribazakatalabaganda. Oh, we thank you, oh God. Twaliinua jina lako Bwana, twaliinua jina lako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo twaomba jioni ya siku ya leo, milango yote Bwana ambayo imefunguliwa katika familia zetu Bwana, na shetani akapata nafasi Jehova, twafunga milango hiyo katika jina la Yesu Kristo. Milango ambayo imefunguliwa Bwana katika wapendwa wetu Jehova Jire Bwana, na ikaleta mambo mabaya katika familia Jehova, twafunga milango hiyo Jehova Jire. Oh, your word says, O King of Glory, kwamba Bwana utatupea ufunguo Jehova, na chochote ambacho tutafunga Bwana hakika kitafungika hadi mbinguni Jehova. Milango ambayo imefunguliwa katika familia zetu, milango isiyokupendeza Bwana, milango ya magonjwa Jehova Jire, milango ya umasikini Jehova El Shaddai, milango Bwana isiyoendana na neno lako Bwana, milango mibaya, milango ya minyororo, milango ya vifungo Jehova Jire Bwana, ambayo imefunguka katika familia zetu, twatangaza jioni ya siku ya leo tunaifunga katika jina la Yesu. Haina nguvu na haina uwezo in the mighty name of Jesus Christ. Oh, basheke telemaganda rima zekelanda. Oh, rapo sheke telemazakayanda. I want us to pray for our nation. Nataka tukaweze kuombea taifa letu, tuweze tukuinua taifa hili mikononi mwa Bwana, hata tunapotubu kwa niaba ya viongozi. Tumwambie tu Bwana, the Bible says that blessed is the nation whose God is Lord. Tumwambie Bwana kwamba taifa hili tunaliweka mbele zake, tukuje kinyume chochote na mipango mibaya ya shetani, mipango ya umwagikaji damu, tusimame kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo. Tutangaze kwamba neema ya Bwana ikaweze kuwa katika taifa hili. We can see even just with the by-election, damu zinamwagika, watu wanauana. Tumwambie Bwana kwamba akaweze kuzingira taifa hili, kwamba wote walio na nia mbaya, njama mbaya kwa sababu ya taifa hili hawatafaulu katika jina la Yesu Kristo. Maana taifa likiharibika, hata kanisa haliwezi likasimama. Kwa hivyo tuna kila jukumu la kuombea taifa. Father, we lift this nation before you. Lord, we pray for this nation, Almighty King of Glory. We surround our nation, oh God, by the blood of Jesus, oh God. We surround our nation, oh King of Glory, by the blood of Jesus, oh my Father. We pray for this nation, oh God. We cover this nation, oh God, from the north to the south, from the east to the west, Almighty God. We declare your blood, oh God, upon this nation, Jehovah Jireh. We come against, oh God, every scheme of the devil. We come against, oh God, every scheme of the enemy upon this nation. We come against, oh my Father, every plan, oh King of Glory, kila mipango mibaya Bwana ambayo inapangwa kinyume na hili taifa, kila mipango mibaya Jehova ambayo inapangwa kuangusha hili taifa, twatangaza haina nguvu in the mighty name of Jesus. Twatangaza haina uwezo katika jina la Yesu Kristo. Twasimama kinyume chochote na mipango ya mibaya ya shetani. Twasimama kinyume chochote Bwana na mipango ya waovu Bwana, ambao wanapanga kumwaga damu, ambao wanapanga mambo mabaya. Oh, mashakatalabaganda, we render them powerless, oh God. We speak the blood of Jesus upon the nation of Kenya. We speak the blood of Jesus upon the nation of Kenya in the mighty name of Jesus. Kila madhabahu Jehova ambaye ameinuliwa kwa hili taifa kinyume na madhabahu yako, twatangaza haina nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kila sauti Jehova Oh, ambayo imeinuliwa Jehova kinyume na sauti yako katika taifa hili, we declare haina nguvu, haina mamlaka Jehova. This evening, Jehovah El Shaddai, oh God, we pray for our leaders. We pray for our leaders. We pray for our leaders. We lift them before you, oh God, because they are in authority, my Father. And your word commands us, oh God, to pray for those who are in authority. We pray for them, my God. We declare, Jehovah Jireh, a nice canto before them. We declare your glory upon them in the mighty name of Jesus Christ. Oh God, may you lead them, Jehovah. Wanapotuongoza Bwana Mungu, ukaweze kusimama na wao katika jina la Yesu Kristo. Tuangusha Baba yangu wale ambao wanasimama kinyume na neno lako katika taifa hili. We declare, oh mashakata labaganda, hawana nguvu, hawana uwezo in the mighty name of Jesus Christ. Hawana nguvu Bwana, hawana uwezo. Oh mashakata labaganda, we come against the dragon of corruption in our nation, Jehovah Jireh. Every corrupt person, oh God, we bring him down in the mighty name of Jesus. People who are there to steal public finances, oh God, we speak against them in the mighty name of Jesus Christ. Oh God, we pray that you are going to raise up righteous leaders. You are going to raise up righteous leaders, oh God, for this nation. You are going to raise up righteous leaders for this nation, for this nation. Oh, masheke anda. Oh, ribazeke telebaganda. Oh, masheke anda. Ripa sheke telebazaka yanda. Oh, baba zeke tele maganda. Mayeke tele bazeke yanda. This nation is in your hands, oh God. Taifa hili liko mikononi mwako Jehova Jireh, Baba yangu. Tumekuja kinyume chochote Baba yangu na mipango yote inayopangwa gizani Jehova. Oh, kinyume na hili taifa tumekuja kinyume chochote Bwana na schemes zozote Bwana ambazo zinapangwa kinyume na hili taifa. Twatangaza katika jina la Yesu Kristo kwamba mipango ya adui haina nguvu kinyume na hili taifa, in the mighty name of Jesus Christ, oh God. Oh, masheketele baganda. Nataka tuweze kuombea mji wetu wa Githurai. I want us to pray for Githurai. Tuinue Githurai mikononi mwa Bwana, tukataane na mipango yote ya adui kinyume na hii Githurai, kwamba sauti zote ambazo zimeinuka kinyume na neno la Bwana katika hii Githurai zikose nguvu katika jina la Yesu Kristo, kwamba madhabahu yote ambayo yameinuka katika hili eneo ya Githurai, madhabahu ya prostitution, madhabahu ya pombe, madhabahu ya watu kutojielewa, madhabahu ya watu kukaa katika umasikini, madhabahu ya watu kupinga kanisa, madhabahu ya watu kupinga neno la Bwana, tukatane nayo katika jina la Yesu Kristo. I want us to declare something in this Githurai, that Githurai shall be known for a good name in the mighty name of Jesus Christ. Oh mashakatalaba, oh zikatalaba yanda ripa sheketele mazaka yanda rikintele mazeke yanda basheke yanda reba yeketele baganda. My God and my Father, Father, we pray for Githurai. Jehovah, we lift Githurai before you, oh God. Thank you for every family. Thank you for every business, Jehovah Jireh. Thank you for every person, oh King of Glory, who is a resident in this Githurai. Father, we pray for them. We lift them before you, Jehovah Jireh, oh God. We pray, Almighty God. Oh God, it is you, oh God, who changed the name of Jacob, oh God, from Jacob to Israel, oh my Father. We pray for this Githurai, Jehovah. Haijalishi inajulikana kwa mambo magani mabaya, lakini kama kanisa Bwana, twainuka usiku wa leo Jehova, twaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba jina la Githurai litabadilika. Watoto wetu wataishi hii Githurai na hawataharibika Bwana. Watoto wetu wataishi hii Githurai Jehova na hawataingia kwa vikundi vibaya. Kila kikundi kibaya Jehova ambacho kimeinuka Katika mji huu twakitangazia mwisho wake katika jina la Yesu Kristo. Kila watu wabaya Jehova ambao wameinuka, wachawi na waganga ambao wameinuka katika mji huu Bwana, twatangaza katika madhabahu haya hawana nguvu na hawana uwezo. Oh, mashakatalabaganda, wanaotumia nguvu za giza na kuwapotosha watu Bwana katika huu mji wa Githurai, we declare to them, Jehovah Jireh, that they have no power, they have no authority. In the mighty name of Jesus, we lift the banner of Christ in this Githurai. We lift the banner of Christ in this Githurai, oh God. Oh, mashakatalabaganda, rima sheketelebazakayanda. Father, we pray, oh God, we pray, Almighty God, kwamba kila mkuu wa anga Baba yangu ambaye ameinuka katika hii Githurai, mkuu yoyote wa anga Baba yangu ambaye ameinuka katika eneo hili Jehova Jireh, anayenena kinyume na neno lako, we declare, Jehovah, tonight, hana nguvu na hana mamlaka. We arise again as a church, oh, not by power, not by mighty, oh God, but by your spirit, oh God. We arise today again, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. Oh, masheke tele bazaka yanda, riba zeke tele baganda, masheke yanda, rima sheke tele baganda. We pray tonight, O King of Glory, that the name of Githurai will be changed in the mighty name of Jesus Christ. Every atrocity, every sin, oh God, that has been committed in this land, dear Lord, we repent. We ask for your forgiveness in the mighty name of Jesus Christ. Every bloodshed, oh God, that has happened in this Githurai, Jehovah, we ask that you have mercy. We ask that you forgive us, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. Oh, Mashakatalaba. Oh my God. Have mercy, have mercy, oh God. We pray for our neighbors, O King of Glory. Every neighbor that is surrounding this church, oh God. Father, we pray for them, oh God. Every family that is surrounding this church, oh King of Glory, we pray for them, Almighty God. Every business that is surrounding this church, oh God, we pray for them, O King of Glory. Oh, Mashakatala Bazeke Yanda. Oh, let the living water, oh God, that cometh out of this altar, Jehovah, speak to their lives, oh God. Let the living water, Almighty God, that cometh out of this altar, Jehovah, speak to their businesses, Jehovah Jireh. We declare an atmosphere of blessing upon, oh Mashakatalabaganda, our neighbors, Orabazeke Telebaganda. We pray for them, oh God. We lift them up unto you, Jehovah Jireh. Oh, Masheke Telebazakayanda, Ripa Sheke Telemayanda. Oh, thank you, Jesus. Thank you, God. We thank you. Father, we thank you. Oh, God, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakutukuza Bwana, twasema ni asante. Asante kwa kuwa we ni mwema, asante kwa kuwa fadhili zako ni za milele Jehova. Asante maana Jehova Jireh Bwana ulipanga tukaweze kutana mahali hapa Bwana kwa sababu ya kazi yako. And your word says, O King of Glory, that where two or three are gathered in your name, you will be in the midst of them, O God. Father, we know and we understand that you are in our midst, O King of Glory. Thank you, Father, for every prayer that we have made, O God. Father, you say that you are faithful, O King of Glory. And, oh Lord, we know that you are going to answer each and every prayer that you have lifted before you, Jehovah Jireh. I want to thank you, O King of Glory, for each and every person that is under this voice, Jehovah Jireh, O God. I lift your people before you, Jehovah Jireh. I declare your blessings upon them, Almighty God. In the mighty name of Jesus Christ, O God, be seen in their lives, O King of Glory. Ukaonekane katika maisha ya watu wako, Jehovah Jireh.
Thank you even for the word of God that as we share, Jehovah Jireh, may your revelation be upon us, O King of Glory. Give us the utterances of your word, Jehovah Jireh. For your word says, O King of Glory, that this is the light and a lamp unto our feet, O King of Glory. We thank you and we worship you. And it is in the mighty name of Jesus Christ, Lord, we pray and we believe. Amen. Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaweze kushiriki neno kwa dakika chache sana. And I know that the Lord will bless us. Mungu atatubariki. Nataka nikaweze kunena about overcoming the test of time. Overcoming the test of time. Kushinda majaribu ya wakati. Kushinda majaribu ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme kwamba kila wakati huwa tunajaribiwa katika maisha yetu tunapotembea na Mungu. Na wakati mwingine tunapookoka, wakati mwingi huwa tunadhania kwamba mambo yatakuwa mazuri kila wakati. Lakini nataka kusema kwamba katika wokovu kuna challenges ambazo tutapitia. Kuna tests ambazo tutapitia. Biblia inasema unajua ile journey ya wana wa Israeli ili wakaweze kufika mahali ambapo Mungu alikuwa amewaahidi, ilikuwa ni njia ambayo ilikuwa ni journey ama ni safari ambayo ingechukua siku 11 peke yake. Lakini Mungu akawapitisha katika njia ambayo iliwagharimu ama ilichukua miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unaweza ukajiuliza, kama Mungu kweli alipenda hawa watu, mbona akaruhusu wakaweza kupita ile njia iliyokuwa na shida mingi, mbona akawapitisha jangwani? Na tukisoma Biblia inasema kwamba Mungu anasema kwamba aliwapitisha mahali pale kwa sababu alitaka kujua ama alitaka kutest kile ambacho kilikuwa katika mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mwingine tunapopitia katika test, sio kila test huwa inatoka kwa shetani. Sio kila jaribu ambalo tunapitia ni kwamba Mungu ametuachilia, lakini Mungu anataka kuona ni nini kilichoko katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata hao wana wa Israeli kama hawangepitia jangwani, hawangetambua hakika huyu ni Mungu. Kwa sababu katika jangwa, unajua ni katika jangwa huwa tunatengenezwa. Ni katika jangwa tunafinywa hadi tunafanyika kile ambacho Mungu angependa tukaweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambao tunapitia katika jangwa, wakati ambao tunapitia katika majaribu, ndio umeokoka, unafanya jinsi ambavyo neno linasema, unafanya kulingana na mapenzi ya Bwana, lakini unapitia katika jangwa, unapitia katika shida, haimaanishi kwamba Mungu amekuachilia, lakini Mungu anataka ukaweze kupitia mahali pale ili akaweze kuona kile ambacho kiko katika moyo wako. Mungu anataka ukaweze kupitia mahali pale ili ukaweze kufanyika ushuhuda kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So we must overcome the test of time. So there are times that we shall be tested. Praise the name of the Lord. And I've read the Bible and I've seen that every great man or every great woman in the Bible went through a test. Bwana asifiwe. Kila mtumishi wa Bwana katika Biblia alipitia katika jangwa. Kuna mahali ambapo Mungu alimpitisha. Bwana asifiwe. Tukiangalia Musa, Musa anapitia katika jangwa. Wakati ambao anazaliwa, tunapata kwamba Farao had ordered kwamba all the firstborn wakaweze kuuawa. Musa anachukuliwa, anaenda anawekwa kwenye maji. Imagine umeweka katoto kwenye maji, na huyo ndiye Mungu anataka kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Joseph, Ingawaje anapokea ndoto ambayo inaonyesha kwamba atakuwa mtu mkubwa, lakini kabla akaweze kufanyika kile ambacho Mungu alikusudia akafanyike, kuna mahali ambapo anapitishwa. So watumishi wa Mungu, let me encourage you this evening that when you go through a test, when you go through a temptation, it is not because God hates you. Sio kwa sababu Mungu amekuachilia, lakini when we go through a test, hapo ndipo Mungu anaweza kujaribu mioyo yetu, na hapo ndipo Mungu anapata nafasi ya kutuinua. Bwana Yesu asifiwe. We must go through a test. And that's why David says that I waited patiently. Unajua alikuwa anangojea patiently akipitia nini? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamngojea Bwana huku maadui wameinuka, lakini anamngojea Bwana. Wale ambao alitarajia watakuwa upande wake wamemuinukia, ndio wanataka kumuua, lakini anamngojea Bwana. Praise the name of the Lord. I pray for everyone today that we shall overcome the test of time. Hallelujah. You know, sometimes ukiangalia maisha, I know most of us we have gone through this. Kuna wakati unafika mahali hadi unakaa chini unajiuliza, na sasa hii kuokoka nimeokoka, mbona ninapitia haya mambo? Bwana asifiwe. Kuna wakati umejiita kwa mkutano unajiuliza, na fulani hajaokoka na naona ni kana kwamba anakaa tu vizuri. Mbona mimi ambaye nimeokoka, mimi ambaye ninamtendea Bwana kazi, mimi ambaye ninapatikana kanisani katika ushirika, mimi ambaye ninapatikana Jumapili kwa kanisa, mimi ndio ninapitia haya mambo? Na wakati mwingine unatoka kanisani on Sunday, unafika kwa nyumba, kile unakutana nacho hadi unauliza, sasa nilienda kanisa kufanya nini? Praise the name of the Lord. Yaani wakati umetoka kanisani ndio jaribu linakukuta. Bwana Yesu asifiwe. But I want to encourage all of us that we can overcome the test of time, kwamba tunaweza tukashinda haya majaribu only if we shall be patient. Hallelujah. Psalms 11 verse number 3. Psalms chapter number 11 verse number 3. The Bible says that if the foundations are destroyed, what shall the righteous do? Kwamba misingi ikiharibika, je, wenye haki watafanya nini? There is something that I want you to note mahali pale, kwamba Biblia inazungumzia misingi itakapoharibika, wenye haki, sio wasio wenye haki, wenye haki watafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wenye haki watafanya nini? If the foundations are destroyed, what shall the righteous do? Praise the name of the Lord. Brethren, this evening I want us to encourage ourselves that as we serve God, there are tests that we are going to go through. Tunapomtumikia Bwana, kuna majaribu ambaye tutapitia. Tunapomtumikia Mungu, kuna mahali ambapo tutapita hadi wakati mwingine unaanza kushuku imani yako. Lakini wacha nikuambie kwamba katika hayo majaribu sisi tutaondoka tukiwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Wale wana wa Israeli, wale ambao walivumilia, wale ambao walifuata kile ambacho Mungu alikuwa anataka, hakika walitokea wakiwa washindi. Walifika pale mahali ambapo Mungu alitaka wakaweze kufika. Kwa sababu gani? Walitii. Praise the name of the Lord. Walitii. Kama Wakristo, Mungu tu atusaidie that in every challenge we are going through, that the Lord just help us. You know, I've realized that people who are serving God are going through a lot of things. Watu ambao wanamtumikia Mungu, kuna mambo ambayo huwa wanapitia sana, na ndio wengine unaona wanafika mahali wanarudi nyuma. Kuna wengine wanafika mahali they give up on God. Wanasema kama ninamtumikia Mungu na haya ndio ninapitia, mbona niendelee kumtumikia Mungu? Wengine wanafika mahali hata wachungaji wanaacha uchungaji, wanasema hiyo mambo wacha ikae. Praise the name of the Lord.
Wengine wamemtumikia Mungu, wanafika mahali kwa sababu ya challenges wanaweza kurudi nyuma, wanaacha kwenda ushirika, wanaacha kwenda Jumapili kanisani, wanaachana na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja kukunenea jioni ya siku ya leo kwamba hata katika majaribu Mungu anasema kwamba hatatuacha. Hata tunapopita katika bonde la mauti, anasema kwamba usiogope, maana mimi niko pamoja nawe. Kama kuna kitu ambacho huwa kinanitia nguvu ni kwamba Mungu yuko pamoja nami. Hata watu wasipokuwa pamoja nami, huwa ninajiambia kama Mungu yuko pamoja nami, I know I am in the right place. Praise the name of the Lord. You know, people can be on your side today and tomorrow they will not be on your side. Praise the name of the Lord. You know, when you read about Elijah, Elijah kuna mahali alipokuwa kwenye kale kakisima ambako alikuwa analetewa mkate na analetewa nyama. Ilifika wakati hicho kisima kikakauka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kisima unaweza tegemea na kikakauka. Lakini Mungu akamwambia ondoka. Go to the Zarephath widow. Praise the name of the Lord. So hata mahali ambapo uko, kama kuna kitu kitakauka, wewe ukiwa na Mungu, do not fear. Keep on going because you are with the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You may start a business today na hiyo biashara ianguke. Don't give up. As long as uko na Mungu, jiambie kwamba mimi nitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You know, most of the times huwa ninaongea sana na wachungaji, tunaongea sana. Sometimes wengine wanakuambia ushuhuda zingine hadi unasema, Guy, Mungu. You realize that sometimes when you see pastors, sometimes we put on a good smile because we have to encourage members. Bwana asifiwe. You know, I cannot come here and cry. But inside me, kuna kitu kinaweza kuwa kinaniliza the same na kile unapitia. Lakini kwa sababu Mungu ameniita, lazima ukiniona, you see hope. Bwana asifiwe. Lazima ukiniona unaona kuna tumaini. Praise the name of the Lord. But sometimes we go through a lot. We go through so much. But because we encourage ourselves in the Lord, not in the people, in the Lord. Hallelujah. That even when we go through temptations, even when we go through trials, we know that we are overcomers because we are with the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie wapendwa. Ukiwa na Mungu hakuna chochote kitakuwa kinyume na wewe, hata majaribu yakija. Na nimewaambia kwamba tests must come. Majaribu lazima ikuje. Hata kama unaongea in tongues for 5 hours, a day will come, majaribu lazima ikuje. Bwana Yesu asifiwe. Siku itafika lazima ukaweze kupitishiwa kwenye moto. Na moto si wa kukumaliza, ni wa kutest imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wa kutest imani yako. Na wakati ambao imani yako inajaribiwa, imani yako inapojaribiwa inawekwa tick. Praise the name of the Lord. Some of the problems we go through ni kwa sababu Mungu anataka tufanyike washuhuda kwa watu wengine, kwamba kuna wakati utasimama na useme mimi nilipitia hili lakini Mungu akanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tuzidi kuweka imani, tuzidi kutia imani. If David was to appear today and stand here, testimony yake peke yake itafanya kushika imani ya Bwana. Kwa sababu gani? Alipita katika majaribu na hakuanguka, akasimama, maana alijua kwamba Bwana yu pamoja naye. Praise the name of the Lord. God is a destiny changer. Mungu anaweza akabadilisha chochote kwa wakati wowote. During the time of Elisha, wakati ambao kulikuwa na njaa na hadi wanawake walikuwa wameanza kulea watoto wao. Bwana asifiwe. Hadi mfalme akakasirika, mfalme akawa na hasira sana. Lakini Elisha akasema by this time tomorrow. Ebu imagine, unajua njaa ifike mahali hadi mtu anakula mtoto. Hiyo njaa ilikuwa imeenda kwa muda mrefu sana. Yaani kuonyesha kwamba hakukuwa na chochote.
Lakini mtumishi wa Bwana anasema wakati huu, siku ya kesho, hata si next month, si next year. So our God can change anything at any time. You can live here in problems and go out there and God opens a door because he is able. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa in the last 1 hour kuna lile jaribu lilikuwa limeshika moyo wako, but when you continue trusting upon the Lord, in the next 10-20 minutes God can do something. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akaweze kutusaidia sana wapendwa. Let us continue to be in faith because we are overcomers. And I just want to tell you that we are going to go through temptations. We are going to go through trials. Our faith will be tempted. Our faith will be tested. But let us not give up. Why? Because we have our God. So may the Lord bless you so much. May the Lord do you good. That even as we continue with this journey of faith, may we understand that we have the God on our side. Kwamba tuko na Mungu upande wetu. Na hakika akiwa upande wetu, hakuna yoyote wala chochote kitakachokuwa kinyume nasi. Mungu awabariki sana na watende mema. As I call Pastor Mary akuje akaweze kutuombea anapotufungia ibada ya jioni ya siku ya leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ndiyo, majaribu ni mengi ya wenye haki, lakini Mungu hutuokoa nayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Psalms hiyo, neno linasema ya kwamba hakuna hata mfupa ya mwenye haki Mungu anakubalisha ivujike. Kumaanisha ya kwamba tukiweka tumaini kwa Bwana, tukishikamana na Bwana, hata tuacha, hata tuachilia, atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahali. Nataka tukaweze kuinuka na miguu yetu, tukaweze kujiachilia mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nimekupea mizigo yangu yote. Wewe ndiye uliyeniita na kuniokoa. Wewe ndiye uchunguzaye moyo wangu na kuufahamu. Wewe ndiye unayejua mahitaji yangu. Nimekuja kwako msaidizi mwema, kaweze kunisaidia, kaweze kunishikilia, kaweze kupigana vita zangu, kaweze kunielekeza Bwana kwa njia ya ushindi Baba, maana wewe ndiye tumaini langu, wewe ndiye tumaini langu tu, wewe ndiye tegemeo langu tu Jehova. Hakika nakushukuru kwa kuwa umeniita na mwito mtakatifu Baba. Kuna tofauti ya majaribu ya wenye haki na jaribu la wengine, maana kuna neema ya kipekee huachiria kwa wale walio wako. Tunaliitia jina lako Bwana, tunalikibiria jina lako Bwana. As the word says, Jehovah, in the book of Proverbs, that the name of the Lord is a strong tower where righteous land and be safe, O Lord. We get our safety from you. Jehovah, tumekuja kwako, maana unatufahamu vyema, unafahamu mahitaji yetu, unafahamu matakwa yetu. Jehovah, have mercy, ingilia kati Bwana, ukatuelekeze Jehova kwa njia mfalme wa ajabu inayokupendeza. Tusirikirima resheka robobokae rikirinarimae kama Daudi. Jehova, elekeza miguu yangu kwa njia ya haki, uovu usimiliki. Jehova, wakati wote tamanio la moyo wangu ni ukaelekeze mguu wangu kwa njia za haki, ili uovu usimiliki katika jina la Yesu. Kwenye tumesumbuka na kustaabika na kupotoka kwa njia zako kwa ajili ya kusumbuka, twatubu tukiwa mbele zako, maana neno lako latufahamisha tusiabike, tusisumbuke mioyoni mwetu, bali tukutegemee. Have mercy on us, O Jehovah.
We surrender our needs unto you, that you reign and rule, Jehovah Nisi. Ingilia kati mtakatifu, ingilia kati Jehova Nisi, ingilia kati jemandari wa vita, kwa vijana wote wa dhehebu hii, kwa watoto wote wa dhehebu hii, kakutane na mahitaji yao, kwa wamama na wazee Jehova, kwa uongozi wa kanisa, rekeresheka robobokae oresheka roboborina, kwa nguvu na uweza Bwana, ingilia kati, ukaondoe mizigo mizito, katupe pumziko katika jina la Yesu, katupe amani ya moyo, mfalme wa ajabu, Roho akataware kwa kila mmoja wetu, katupe amani ipitao akili za wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa kutufunza na kutukumbusha ya kwamba jaribu lote Baba halikujangi bila wewe kujua, bali huwa unaelewa. Ili Baba tukaweze kustahimili, tunaliitia jina lako tukiomba neema ya kustahimili, tutokelezee tukiwa dhahabu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa jioni ya leo, tuwakabidhi ibada ya Sunday mikononi mwako Bwana, tukiomba wema wako na neema yako na uwepo wako Bwana uwe pamoja nasi. Twakuhitaji Bwana, mwanzilishi wa imani yetu, nina tegemeo letu, twakutarajia ukaweze kutuhuisha nguvu, ukaweze kutuelekeza katika jina la Yesu. Kuna mkutano wa vijana, twaukabidhi mikononi mwako takatifu, mwenye enzi, uweza wote ni wako, nguvu zote ni zako. Twakutarajia Bwana, katuelekeze kwa njia za haki, ukaturinde na kutuhifadhi, ukatushindanie mfalme wa ajabu, katutumie kama chombo tunapotoka nje. Jehova, twakutegemea Bwana, twakutegemea Jehova, twakutegemea El Shaddai, that you make a way where there is no way, ukaweze kutuongoza kwa kila hatua, Roho wa Bwana, na kutuelekeza katika jina la Yesu Kristo. Ficha uzao wetu Bwana, wakati huu wamefunga mashule, ukawafiche na kuwajengea ukuta wa moto, ukawafunike na damu yako ya dhamana, wakicheza mfalme wa ajabu, tunaomba ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo, tunaomba na tunashukuru. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.